Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ya 9 nataka nigusie vitu vichache. Mada ni ufalme wa mbinguni. Kabla sijaendelea na sehemu ya 10 ambayo nataka nielezee kwa urefu kidogo mambo yanayohusiana na huduma ya Roho Mtakatifu na hapana, huduma ya malaika, afu baada ya hapo huduma ya Roho Mtakatifu. Maanake ndio utendaji wa Roho Mtakatifu katika ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu unaratibiwa na Roho Mtakatifu hapa duniani. Ngoja kwanza niongelee vitu vichache ambavyo naona kama nimeviacha au sijaviongelea kwa undani tokea mwanzo au sijavigusia sana. Kwa hiyo hii sehemu itakuwa ni sehemu fupi kidogo kuelezea vitu vichache vinavyohusiana na ufalme wa mbinguni. Inaweza ikawa sio ndogo, ikawa kubwa vile vile. Kwa kuanza, nianze kwa kutupeleka katika kifungu cha Luka sura ya 12 mstari wa 32 kwamba ufalme wa Mungu, Mungu anapenda kutupatia ufalme. Yeye mwenyewe amependa kutupatia ufalme. Alafu tutaona mahali pengine huo ufalme wenyewe uko wapi. Tulijaribu kuonyesha kule mwanzoni tofauti kati ya ufalme huu na falme za kidunia, lakini Bwana Yesu alielezea tena kwa undani kwamba ufalme wake huu anaosema uko wapi, au utatafutwa huku na huku na kule, utakuwa unatafutwa au utakuwa unatokea wapi katika mtu. Kwa nitaanza na Luka 12 mstari wa 30, ni wa 32 ule, anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. By the way, kwanza na mstari unaotangulia ndio huo nitaka nielezee kwamba Mungu anasema bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, ukisoma Mathayo 6:33. Na hayo mengine mtaongezewa, lakini msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ni mapenzi ya Baba yenu kuwapeni ufalme. Kwa hiyo huku kupewa ufalme wa Mungu, Mungu mwenyewe amependa kutupatia huu ufalme. Mungu mwenyewe amependa kutupatia, amependa kutupatia ufalme yeye mwenyewe, ni mapenzi yake. Ule ufalme ambao ulikuwa wa mbinguni sasa ni ufalme wa Mungu. Wa mbinguni maana yake labda ulikuwa unatawala mbinguni tu, sasa unatawala mbinguni na duniani. Ametupa sisi ufalme huo, tunatawala pamoja na Kristo. Kutoka sio duniani tu, sasa tunatawala pamoja na Kristo mbinguni na duniani. Kusoma Waefeso sura ya kwanza ile mstari wa 6. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika kiti cha enzi huko, ni Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika kiti cha enzi yake huko mbinguni. Yaani yeye mwenyewe ndio aliyependa kutupatia ufalme, na amependa kutupatia ufalme wa kutawala si duniani tu, mbinguni na duniani. Kwa hiyo tukuonyeshe hapo hiyo Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Alituketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ina maana sasa utawala wa ufalme wa Mungu uko si mbinguni tu, uko na duniani huku, na watawala wa ufalme huo tutaona si Yesu tu peke yake anashirikiana na mimi na wewe. Tutaona leo hii hapa, mimi na wewe pia tunatawala pamoja na Kristo mbinguni na duniani. Huyo Kristo ukimsoma katika Wafilipi sura ya 2 pale, jinsi alivyotukuzwa Taanza mstari wa 10, wa 9, anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya wapi? Vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo mamlaka ya Yesu Kristo ni mbinguni, duniani na chini ya nchi, chini ya dunia, yani kuzimu, katika ulimwengu wa roho, katika zile mamlaka za kuzimu. Yesu, jina la Yesu likitamkwa au mamlaka ya jina la Yesu yanatawala huko, goti linapigwa, kila goti la pepo la shetani linapigwa, na kila ulimi wa pepo wa shetani unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ndiyo mamlaka hayo ya ufalme wa mbinguni. Ili kuthibitisha ambacho nimekielezea kwamba sisi pia ni washirika katika ufalme, tunaitwa na sisi ni wafalme. Biblia ya Kiswahili itaelezea tofauti, lakini hamna shida, tutajaribu kuunganisha, tusome na tafsiri nyingine. Sina maana Biblia, ina maana tafsiri yetu ya Kiswahili, lakini tafsiri nyingine zinaelezea zaidi. Kwa hiyo tutajaribu kuona kama tunaweza kutafsiri moja kwa moja kutoka katika lugha nyingine. Okay. Tutakwenda katika Ufunuo. Ufunuo kuna mahali anasema naye alitufanya kuwa sisi ufalme na makuhani. Sasa sio Ufunuo sura ya kwanza. Wakati naendelea kutafuta, wacha niendelee kuelezea. Kwa hiyo ile mamlaka ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, anaita ufalme wa Mungu kwa sababu unatawala sasa ule ufalme. Unatawala duniani, unatawala mbinguni, unatawala na chini ya nchi. Lakini tuna sisi pia tumepewa kutawala pamoja naye. Ametufanya kuwa kings, ametufanya kuwa priests, ametufanya kuwa makuhani wa kifalme. Kumbe ni ile ile Ufunuo sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 6. Sijui nilikosa vipi hapa, nilikuwa na haraka. Mstari wa 6 anasema na kutufanye na kufanywa kuwa ufalme na makuhani. Nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa 5 anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa, hasa sisi hatufanyiki kuwa ufalme. Hiki kineno tu hapa ndo kinachonisumbua. Angalia neno la pili, kuwa ufalme na, maana angesema na ukuhani, lakini anasema kuwa ufalme na makuhani. Kwa maana yake lazima tukubalishe hilo neno ufalme likubaliane na hili la pili. Ufalme ni namna ya jina ambayo haifanani na jina hili makuhani. Kwa hiyo tuseme ni wafalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Kuna sehemu nyingine katika Petro anasema alitufanya kuwa wafalme, kuwa ukuhani wa kifalme, kuwa makuhani wa kifalme. Hapa kuna kazi kweli ya kujaribu kuitafsiri hii, kuelezea vizuri vile Biblia inavyojaribu kubadilisha badilisha maneno. Hii ni tafsiri tu. Ngoja nitafute ni Petro, katika Petro ili uone jinsi ambavyo ameibadilisha. Alitufanya kuwa makuhani wa kifalme. Tuone makuhani wa ukuhani wa kifalme au makuhani wa kifalme. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Hii angalau kidogo tunaweza tukakubaliana kwamba sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa la takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo huu ufalme anaoongelea hapa ndio ufalme wa Mungu wetu, nasi tunatawala pamoja naye. Yaani utafute nao mstari mwingine anasema tunatawala pamoja na Kristo. Okay. Tunatawala au tutatawala. Tunatawala pamoja na Kristo. Ni Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Kwa hiyo sasa hii manake mnatawala pamoja na Kristo manake nini? Tutaanzia na mstari wa 9. Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Nitaangalia tafsiri yake. Kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nijaribu kuangalia tafsiri ya King James Version inasemaje. And has made us unto our God kings and priests, and we shall reign on earth. Mstari wa 10 huo. Kwa tafsiri yake anasema, na umetufanya sisi kwa Mungu wetu wafalme na makuhani, nasi tutatawala juu ya nchi. Kwa hiyo ukweli au siri ya ufalme wa Mungu hapa duniani ni kwamba mimi na wewe tunatawala pamoja na Kristo hapa duniani. Sehemu yetu katika ufalme wa Mungu ni kutawala pamoja na Kristo hapa duniani. Na tunatawala vipi? Tunatawala kwa kutumia kanuni zilizopo za ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Kama vile mambo yalivyokuwa mbinguni kule, ndivyo hapa duniani yanavyotakiwa kuwa kwa mujibu wa kanuni za ufalme wa mbinguni. Tunatawala kwa mujibu wa kanuni za ufalme wa mbinguni. Sasa niendelee kusisitiza kitu kimoja ambacho nimekisisitiza hata kwenye sehemu ile ya iliyotangulia kwamba mtu au mimi na wewe tumeungwa moja kwa moja, kama ni funguo za ufalme, kama ni kukalia, yani kutawala, kumiliki, tumeungwa moja kwa moja na Mungu, yani tunamiliki pamoja na Mungu, tunatawala pamoja na Mungu, tunatiisha pamoja na Mungu wakati wote, yani wakati wote ni pamoja na Mungu, hatuko peke yetu tena. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo vya kuzingatia, au kuna pande mbili hapo za kuzingatia. Kwa maana kwamba hatuko peke yetu tena, maanake si wanyonge, si wadhaifu tu, hatutumii tu nguvu za kimwili pekee. Tunayo mamlaka ya kimbingu, tunao uweza wa kimbingu, tunavyo vitu vya mbinguni, hatutumii tu vitu vya mwilini. Upande mmoja. Upande mwingine, hatujivuni tu kwa jinsi ya mwili, hatujivuni tu kwa jinsi ya mwili, bali Tunamtegemea Mungu katika yote wakati wote. Ni tegemezi kwa Mungu. Tunamtegemea Mungu katika yote wakati wote. Hatujitegemei wenyewe, hatujitegemei nguvu zetu, hatutegemei akili zetu. Kwa sababu mara nyingi huwa inatokea ninapokwenda kuhudumu, najiona labda nikianza kuhudumu, yani nazingatia tu vile ambavyo navifahamu, vile ambavyo yani najijali sana muonekano, namna ya kuhudumu kwangu mimi tu. Sizingatii kwamba hapa nimeungwa moja kwa moja na mbingu. Nimeungwa moja kwa moja na mbingu. Yani vitu vya mbinguni vinabubujika, vinadhihirika kupitia mimi moja kwa moja. Vyovyote vile, yani chochote kile ambacho kinatokea ni cha mbingu. Mara nyingi najikuta labda naanza kujisifu kwamba nimeongea hiki, nimefanya hiki, au labda ishara zikionekana wanasema niliweka mkono. Ni mambo ya sio mabaya sana, lakini ni kitu kama kutokuamini vile. Yaani ni kwamba ninapofanya huduma na kuwa sizingatii kwamba niko na Mungu wakati wote, kwamba ni mapenzi ya Mungu wakati wote, kile ambacho anataka kiwafikie watu kiwafikie. Sizingatii hilo. Nachoangalia labda ni mimi sasa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni uzoefu wenye kuleta unyenyekevu kwamba mimi sina chochote hapa. Lakini kwa upande mwingine ni uzoefu wenye kuleta uaminifu, yani kujiamini kwamba aha, kwa si mimi tu bali ninawakilisha ufalme wote wa mbinguni, na nikijua hilo, yani nikiwa nasikia hivyo, nikiwa nafanya huduma na kuruhusu kile kitu kitokee ambacho Mungu anakifanya, kile kitu kinatokea moja kwa moja, kinabubujika moja kwa moja, kinatiririka moja kwa moja. Ni jambo la mbinguni, ni jambo la ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye, mtu yoyote, na sasa ni watu wote sasa tunahusika. Usije ukasema kwamba wewe sio mchungaji au sio mtumishi wa madhabahuni kama watu wengine wanavyosema, kwa hiyo wewe haikuhusu, eti funguo za ufalme hazikuhusu, siri za ufalme hazikuhusu, kanuni za ufalme hazikuhusu, utaenda tu kwa wale ambazo zinawahusu, ambao zinawahusu watakusaidia. Hapana. Wewe pia unatakiwa kuzingatia kwamba unahusika moja kwa moja na mambo haya yote ambayo nimeyaongea ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Unahusika moja kwa moja na ufalme wa Mungu. Siri za ufalme ni lazima uzijue na uzizingatie. Kanuni za ufalme ni lazima uzijue na uzitumie, ndipo zitakapotenda kazi, ndipo ule ufalme utakapodhihirika. Tutakapojifunza kwa habari ya utendaji wa Roho Mtakatifu, tutaonyesha kwamba kama vile Mungu alivyoonyesha kwamba utendaji wa ishara, maajabu, matendo makuu na miujiza, yani ule udhihirisho, ishara, maajabu, matendo makuu na miujiza, ndiyo ishara, ndio dalili kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kufika hapa duniani. Ufalme wa Mungu tayari upo. Ndio maana kuna sehemu nilifundisha kwamba ile sala ya kuomba, kusema tuombe sala ya Bwana ile, ufalme wako uje, yani ile ni maombi ya mtu asiyeamini, asiyekuwa na imani kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuja. Maana Bwana Yesu mwenyewe alisema kwamba kwa sababu ya kuonekana kwa zile dalili, ishara, maajabu, matendo makuu, dalili za ufalme wa mbinguni hapa duniani, maana yake ni kwamba ule ufalme ulikwisha kufika. Tayari upo, tayari unatenda kazi. Ufalme wa Mungu upo tayari. Ila kuna kifungu kingine pia tutajifunza kwamba huu ufalme wa Mungu unaotenda kazi hapa duniani kupitia mimi na wewe sasa upo katika mpambano mkubwa, upo katika mashindano, upo katika mashindano makubwa. Katika sehemu iliyotangulia nilifundisha kwamba, au ni sehemu hii? No, iliyotangulia nilifundisha kwamba tusibweteke. Nilimsikia mtu mmoja akifundisha akisema ufalme wa Mungu kwetu sisi uko hivi kwamba sisi hatu, yani sijui kama sijui maadui hatushindani na maadui wanaotuchokoza, tunawashambulia tu moja kwa moja, kitu kama hicho. Alilinganisha ufalme wa Mungu huu na ufalme wa Israeli jinsi ulivyokuwa. Ufalme wa Israeli ilikuwa mara nyingi wafalme walikuwa wakiwazunguka Israeli walikuwa wakishambulia Israeli, lakini hiyo nayo inaweza ikawa sio kweli kamili, kwa sababu Israeli walivyokuwa wakitoka huko Misri wakienda kwenye nchi ya ahadi, kuna wakati walikutana na wafalme, na maana walikutana na wafalme ambao walikuwa wanapingana nao njiani, wakawapiga wote wale wafalme. Waliwapiga wafalme, mfalme wa Bashan, mfalme wa Waamori, walipigwa wale wafalme wote, alipigwa Farao. Hawa wafalme wengine walikuwa wanakuja kuwashambulia, lakini wengine walikuwa hawawashambulii, ilikuwa ni lazima wapigwe. Kwa mfano wafalme wa Waamaleki, zile falme za Kiamaleki zilipigwa kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi kwamba bwana, mimi nimewafanya nyinyi kuwa ufalme ili muwapige hawa Waamaleki. Na ilikuwa uangamizaji ule ulikuwa ni uangamizaji wa kikatili kabisa. Kwa hiyo mfano Sauli aliambiwa nenda kawaue watu wote, uwa wanaume, mwanamke, mzee, kijana, mtoto, ng'ombe, kondoo, mbuzi, uwa kila kitu, kawaue hawa Waamaleki. Sauli akaenda akatumia akili zake mwenyewe. Kwa hiyo ni Sauli ndio alienda kuwashambulia wale Waamaleki na kuwaua. Kwa hiyo kile nilichokisikia yule mtu akifundisha labda sio kweli yote, kwamba kuna wakati pia wale Israeli walikuwa wakienda kushambulia falme nyingine, na wakati mwingine walikuwa wakishambuliwa wao, kwa hiyo wakijibu mashambulizi na kuwashambulia maadui zao. Kwa hiyo kama nilivyoongea mwanzoni, kwamba ufalme huu wa mbinguni, ufalme wa Mungu, una mashindano makubwa. Utakapofanyika kuwa mwana wa ufalme tu, tayari unakuwa umejiandikisha katika ufalme, katika vita, katika mapigano. Labda niseme katika mapigano sasa, sio katika vita tu, maana vita Kristo alikwisha kuishinda. Ila unakuwa umejiandikisha katika kupigana na adui. Wakati wote maisha yako yanakuwa ni maisha ya kupigana na adui. Adui yupo, hajazubaa, hajalala. Anatumia mbinu nyingi tu ili aweze kuwashambulia watakatifu, ili kuweza kuandamine ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ukajua ufalme wa Mungu upo ndani yako. Niliahidi kwamba nitakuelekeza hiyo pia. Ufalme wa Mungu upo, lakini na adui naye yupo. Yupo anapambana na wewe vile usivyojua.
Yaani wewe unawezekana hujui kiasi ambavyo adui anapanga mipango yake na anaonekana tu kimwili. Anaonekana kimwili akitumia watu waliopo katika mwili, lakini makusudi yake siku zote ni kutafuta kukushambulia, kutafuta kukuharibu, kukuangamiza, kumandamine mfalme mkuu, yani Mungu. Ndio kusudi la Ibilisi. Ngoja tusome Luka sura ya 17:21 kabla sijasahau hiyo, ili nayo itusaidie kuonyesha huu ufalme uko wapi. Maana nilielezea mwanzoni pale kwamba nitajaribu pia kuelezea huu ufalme uko wapi, kwa sababu watu wengine wanatazamia labda kama Waisraeli. Israeli walikuwa wanatazamia kuona ufalme wa kimwili. Yaani walikuwa wanatazamia kumuona mfalme kimwili akiwa na majeshi ya kimwili, akiwa na mamlaka za kimwili za kidunia hizi. Sasa dunia yenyewe haina mamlaka tu za kidunia. Watawala wa dunia wanatawaliwa au wanaongozwa na mamlaka za kiroho. Hawatawali kimwili tu. Ni mamlaka za kiroho zinazotawala ulimwengu. Nisemeje basi? Nimeshasema kwamba hizo mamlaka za kiroho zenyewe zilikwisha anguka, zilianguka, zipo katika hali ya kuanguka. Kwa hiyo hazina uwezo wa kushinda mamlaka za kiroho zilizosimama. Mamlaka ya kiroho iliyosimama ni mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nijaribu kujibu swali la mwisho hapa, au kuweka vizuri kitu cha mwisho ambacho naweza nisikikute huko mbele, ni juu ya huu ufalme wa Mungu unadhihirika vipi. Kwa hiyo hapa sasa nitaenda kuelezea kidogo, nitagusa kidogo kitu ambacho tutakuja kujifunza baadaye, lakini ni vizuri tukakiangalia pia sasa hivi. Luka 17:20 nasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo Mafarisayo wao walikuwa wanamtazamia mfalme wa namna ya Daudi. Mfalme Daudi alivyokuja, of course hata wao wenyewe tu walimkataa kwanza. Unajua alivyoapishwa kuwa mfalme, watu wa Yuda ndo walimkubali kwanza. Makabila mengine ya Israeli yalikuwa chini ya ufalme wa Sauli hata alipokuwa amekufa. Kulikuwa na falme mbili bado zinatawala. Kulikuwa na majemedari wakuu wa vita wawili, alikuwepo Yoabu, alikuwepo na okay, nimemsahau yule alikuwa jemedari wa vita wa Sauli, alikuwepo. Huyo ndio nilisema mwanzoni kwamba kuna mtu anaitwa Mefiboshet alipewa ufalme. Huyo ndo alimpa ufalme Mefiboshet. Kwa hiyo walikuwepo wafalme, zilikuwepo mamlaka mbili zikitawala kwa wakati mmoja. Kwa hata Wayahudi hao au Mafarisayo hao wa Israeli hawakumkubali mfalme Daudi kufumba na kufumbua. Ilichukua muda na jitihada fulani za kumkubali kama mfalme wa Israeli nzima. Ilikuwa imegawanyika. Hapo wanapouliza wanatazamia aje mfalme wa namna ya mfalme Daudi, mfalme wa kimwili ambaye atakuwa na jeshi, atatangaza vita dhidi ya ufalme wa kimwili uliokuwepo madarakani, atakuwa na mafarasi, maana wakati huo magari ya vita na mafarasi ndio ilikuwa vifaa vya kupigania, vifaa vya falme kuweza kupigania. Kwa hiyo walitazamia aje mfalme wa namna hiyo. Alipokuja Yesu, hata Yohana Mbatizaji naye alitazamia aje mfalme wa kimwili, Alipokuja Yesu, mfalme asiyekuwa na mamisuli, asiyekuwa na jeshi kubwa, asiyetangaza vita ya kimwili dhidi ya watawala wa Kirumi, wakakata tamaa. Yohana Mbatizaji mwenyewe akauliza kwamba hebu nendeni mkamuulize huyu Yesu ndiye Kristo au tusubiri mwingine? Maana hatusikii vita, hatusikii majeshi, hatusikii watu wakifanya mazoezi huko, hatusikii. Tunachosikia tu ni tunasikia tu kwamba watu wanaponywa, sijui viziwi wanasikia, viwete wanatembea, lakini hatusikii ile vita ile hatusikii. Ndivyo alivyokuwa ana imply huyu Yohana Mbatizaji. Lakini alivyoelezwa ufalme huu wa Bwana Yesu alikumbuka kwa sababu imeandikwa, huyu mfalme, uweza wake wa kifalme utakuwa vipi na ufalme wake utakuwa wa muda gani. Alifanya nini? Alikumbuka Yohana Mbatizaji, hakuuliza tena. Lakini hapa Mafarisayo nao wanauliza kwamba alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Utakuja lini? Yesu akajibu kwamba ufalme hauji kwa kuuchunguza. Hawatasema uko huku, hawatasema uko kule, kwa maana ufalme wa Mungu umo ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu, na sio tu unakaa na kunyamaza huko ndani ya mtu. Ndio maana mimi nafundisha hapa habari za ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ili tu usiwe na ufalme wa Mungu ndani yako umekaa tu na kunyamaza, bali ujue kwamba ule ufalme unadhihirika kutokea ndani yako. Sasa haujakaa tu ndani yako na kunyamaza, bali unadhihirika tokea ndani yako. Unafanya kazi kutokea ndani ya mtu kuelekea nje ya mtu. Ishara, maajabu, matendo makuu yanatokea ndani ya mtu, yanaelekea nje ya mtu. Na sio ishara tu na maajabu na matendo makuu, bali maisha ya mtu ya kila siku, kama vile maisha ya Yesu yalivyokuwa, ni udhihirisho wa ufalme kutokea ndani yake yeye kwenda nje. Yesu alitawala mazingira, nilishaelezea hiyo, si mbaya kutaja tena hapo. Aliyetawala mazingira yote yaliyokuwa yakimzunguka. Alitawala kimbunga, upepo, tufani, maji. Alitawala miili ya watu, watu waliokuwa katika mwili walivyokuwa wakienenda, alitawala, aliwatawala Bwana Yesu. Viwete, viziwi, vipofu walipewa nafuu. Kila namna ya kimwili iliyokuwepo. Njaa, aliitawala njaa, aliishinda njaa. Nilitaja kidogo kwamba Ibilisi hakuwahi kumshinda Yesu hata mara moja. Hata mara moja hajawahi kumshinda, na hatakuja kumshinda kamwe. Adhabu timilifu kwa Ibilisi na wale wasiomwamini Yesu haijaja bado, lakini tayari wanaishi kwenye adhabu ya kutengwa kutoka katika uwepo wa Mungu. Wapo mbali na Mungu tayari hivi sasa, lakini ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Ile haki ya Mungu inakaa ndani yako. Ile amani ya Mungu inakaa ndani ya moyo wako, na ile shangwe ya Roho Mtakatifu inakaa ndani ya moyo wako. Sasa vimekaa ndani ya moyo wako, lakini vinatakiwa kudhihirishwa nje yako. Ndipo hapo inapokuja zile karama na vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika sehemu hii ni sehemu ya, nadhani ni sehemu ya 9 hii. Sehemu ya 11, sehemu ya 10 tutajifunza huduma ya Roho Mtakatifu. Sehemu ya 11 tutajifunza, no, sehemu ya 11 ndio tutajifunza huduma ya Roho Mtakatifu. Sehemu ya 10 Tutajifunza huduma ya malaika. Nilimaanisha katika sehemu ya 11 tutajifunza udhihirisho wa ufalme wa mbinguni ambao 100 kwa 100, yani A to Z, end to end, ni Roho Mtakatifu. Wakati fulani nilivyokuwa kwenye kanisa moja, na nafikiri ni makanisa yote ninayoenda, hata kanisa ninaloenda sasa, jana tu tulikuwa kwenye ibada, mwisho wa ibada yule muongoza ibada au mchungaji akasema tusali sala ya Baba Yetu. Anyway, sawa, ni ufunuo wa mtu pia, au ni kiwango cha mtu alipo. Kwa hiyo akasali ile sala ya Baba Yetu mpaka wakamaliza. Mimi sikusali hiyo sala ya Baba Yetu. Kwangu mimi sala ya Baba Yetu ni sala ya unbelief, ya mtu asiyeamini, kwa sababu inaongea vitu ambavyo vimekwisha kufanyika, vimekwisha kutimia. Alafu sisi tunaendelea kuomba Mungu aendelee kufanya, yani afanye vitu ambavyo alikwisha kuvifanya. Kwa hiyo ni sala ambayo inaonyesha mtu kwamba haamini, hamwamini Mungu. Lakini kitu kingine nilichotaka kusema, huyo mchungaji mwingine nilomsikia huko kabla, siku moja tulikuwa tukiongea naye, alikuwa akihubiri nafikiri, anasema hana uhakika kama ufalme wa mbinguni umekwisha kufika. Anaomba, anaendelea kuomba kwa mtazamo huo wa sala ya Baba Yetu kwamba alikuwa anahubiri kwamba ufalme wa Mungu yani haujafika wote wote. Sasa wote wote sijui alikuwa anamaanisha nini. Yaani kwamba nafikiri kama Wayahudi walivyokuwa wanasema Mungu atawale dunia nzima kimwili. Sasa hiyo haitatokea katika dunia hii. Maana hii dunia ni dunia iliyoanguka. Hii dunia itakapokuwa imeteketezwa, imeondoshwa, imeletwa nchi mpya na mbingu mpya zimeungana, hapo sasa ndio ule utawala wa Mungu utakuwa end to end. Yani utakuwa wa kutoka huku mpaka mwisho. Yani Mungu atatawala, itakuwa ni utawala wake tu. Sasa hivi katika dunia hii iliyoanguka, Mungu anatawala kupitia watu. Na watu wasipokuwa, wale wana wa ufalme wasipokuwa tayari kutawala pamoja na Mungu, na sio kutawala kidunia, kimwili, hapana. Kimwili utaona tu ni falme za watu wanaotawala kidunia huko wanafuata taratibu za dunia za kutawala, sio za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo siongelei mi utawala wa kidunia huko wa serikali za kimwili. Ndiyo Mungu amewaweka watu kuongoza serikali za kimwili, lakini sio ufalme wa mbinguni ule, sio ufalme wa Mungu ule. Ni kwamba ufalme wa Mungu unazitawala falme za kidunia kupitia hao watawala wa dunia. Lakini ufalme wa Mungu wenyewe uko ndani ya wana wa ufalme wa Mungu. Wao sasa utawala wao ni wa haki ya Mungu, ni wa amani ya Kristo, ni wa shangwe katika Roho Mtakatifu. Ni ndani yao ambayo udhihirisho wake utatokea sasa, tutauona kama nilivyoahidi kwenye hiyo sehemu ya 11 tutakapojifunza. Kwa hiyo hapa tufikie mwisho. Tutaendelea tena na sehemu ya inayofuata kujifunza habari za huduma ya malaika. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri.